Mtume anasema wakul i'malu wa kullun muyassarun lima khuliqa la. Hiyo hifadhi, fanyeni, kila mmoja amefanyiwa wepesi katika alichoumbiwa. Mimi nimeumbiwa uimamu na kutoa mawaidha na kufundisha, khalas, sichangi mimi. Nikitaka natoa pesa na mimi natia. Na maamuma, kazi yako kuswalishwa. Anzilu nasa, washusheni watu sehemu yao. Ukiingia msikitini ushajiweka wewe maamuma, subiri watu wakupangie kazi. Isiwe hayo aliyosema ndugu yangu Sheikh Mziwanda, kabla wakati hujafika swala swala, sio kazi yako. Muadhini yeye ndo timekeeper, time gani ya kutoa adhana anajua yeye, lakini utaratibu wake unaishia hapo. Yeye ni kuadhini, afike kama hivi wakati ushafika atuadhinie, lakini hana ruhusa kukimu mpaka imamu amwambie sasa kimu. Ndiyo fikhi inavyosema. Lakini sasa hivi balaa, hajulikani muadhini, na hata kama muadhini yupo jukumu lake alijui. Ukiingia msikitini muadhini ni kutizama sana, unaangalia timetable, uwekee hapa ile ipo. Anajua kwamba majira yanabadilika. Hakuna swala ya saa 7 wala saa 6. Tuna swali kwa mujibu wa fiqh inavyoeleza. Hata katika kitabu kidogo cha Durarul Bahia unatizama wakati na nini, na uzuri ile ya Sheikh imeeleza vizuri kabisa. Kwa hiyo majira yakibadilika unatuadhinia. Ukishamaliza adhana kaa kimya kama alivyokaa ndugu yangu Korosheni hapo kimya. Imamu sasa akija yeye utaambia kimya. Maamuma huna ruhusa kutupangia muda. Huna ruhusa. Ukilingia tu wewe kutupangia muda, vurugu zinaanza. Unaona imamu anajifanya mwinyi. Hawezi kuwa imamu mwinyi, anakwenda kwa mujibu wa kuangalia mazingira. Yeye anataka apate jamaa nyingi. Akiona watu watatu bado na muda hujafika, anasubiri anaotawadha kule. Wakifika hii inamtosha idadi, Allahu akbar.